Guys, tuko affordable house. Naona vile Ruto amefanya kazi mzuri. Naona vile amefanya kazi mzuri. Niko hapa na Pablo. Pablo, siwaambie kitu iko.
Tuko huku kwa hizi nyumba za serikali. Wewe baki hapo tu, umelipa nyumba miaka 10 na hakuna siku itawahi kuwa yako.
Ruto nikaa tutamuongeza 10 5 tena kulingana na vile amefanya. Hebu sasa ni sasa unaona kaa tutamuongeza 5 tena. Tuko hapa na Pablo, hapa ni kwangu. Mimi nilikuwa nakaa hapo slum. Najua kukaa maisha ya chini ni vizuri, si hakuna haja kukua na kujiita celeb, naenda kukaa mbali. Kuna maselebu hawana nyumba, kujeni huku maselebu, kujeni huku Ruto awapee nyumba, kujeni huku mpewe nyumba. Ruto, Mungu akubariki. Kuna manyumba, apply, ingia hii Citizen apply nyumba 2 bedroom, 1 bedroom na utabariki.
Ainogie mine
Sasa ndio kitchen, kicho kitchen hii sasa ndio nyumba. Naona hiyo sofa set vile inakaa na meza. Tuko na Pablo ambao anaitwa Benny K TV amekuja kuwaambia watu kwe mwana toni aibanga ndani ngwa nyumba nengi wa umano ubongo.
Zina alama ya mzee.
Kini chocho. Unaona mahali ya kuogea. Sasa nitakuwa naogea hapa nikija kanisani kuombea, najiangalia kwa kakioo. Yes, unaona mahali ya kuogea, maji iko, unaona maji iko. Ruto amefanya kazi, unaona. Sasa nikawa mimi nitaongeza Ruto 5 tena ili aendelee kupea Wakenya affordable house. So simbarikiwe. Benny K, umeona ni ukweli hapa, umeamini.
Kweli nyumba zinapeanwa.
Hata we umeapply, si ndio?
Wewe baki tu hapo.
Ruto patia Benny K nyumba. Ameapply kwa hii Citizen. Naona huko kote watu wa hii ni MB, hii ni MB. Naona MB hapa sasa ndio kwangu. Nimepata nyumba, nashukuru. Alafu nataka jirani yangu anipatie hii ili nitoshee watoto wangu. Kwa hivyo ni vizuri. Naona huku ndio kunaitwa affordable house, affordable house. Sijui kama Kizungu nimekosea. Kwani kwakwa hapa ndio kwangu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Unaona hapa ni kuzuri. Hizi nyumba ziko na nafasi nzuri, kuna mataa. So Mungu.